Yani wenye neno wamemweka Juma kama vile ndio kikingio, lakini wenye neno wapo wamejificha kwa kivuli cha Juma.
Wapo nyuma wamejificha.
Wamuache mtoto wa watu. Juma hana neno. Juma anafanya kupewa masharti. We bwana, tunataka 1 2 3, hatutaki 1 2 3. Kwa hiyo watakuja kumkata pumzi Juma wa watu.
Najikuta niko kwenye mkanganyiko hapo kati, hasa kinachofanyika.
Waliojificha nyuma ndio wale waliomchukua Tanasha wakamkaribisha mpaka kwa nia yake wakati Zuchu yupo, bila kumpa salamu Zuchu, bila hata ya kumpa lolote lile jema. Alichokifanya Zuchu yeye ni kuwa mkimya na muungwana na kuendelea na maisha yake. Hao ndio ambao wamemweka Juma, wao wako nyuma, lakini Juma hana neno. Juma hana mamlaka ya hivyo, mtoto wa watu. Mwenyewe akiposti mambo yake, akifanya biashara zake za mitandao, akifanya kazi yake pale ICU, ni daktari mzuri. Hicho ndo anachokijua.
Sababu kubwa ni nini hasa?
Yes.
Sababu kubwa ni nini hasa ya huu mgawanyiko ambao umetokea?
Mimi naona kama kuna watu hawana kazi ya kufanya, wapewe kazi pale.
Kivipi?
Wapewe kazi, wangekuwa bize kulia kushoto, wapewe vipindi, wapewe reality. Yani kuna kitu lazima kifanyike pale kuepusha hii migawanyiko, kwa sababu kuna watu hawana kazi.
Kwa maana
Kwa maana kazi inabaki, muone. Haya, yani huyu mwangalie anavyomuita Diamond, mwangalie hivi, angalia alivyoimba. Yani seems like watu hawana kazi, watu wapewe kazi pale. We unioni mimi ratiba zangu zinavyokuwa, yani ingia toka, ingia toka. Watu hawana kazi. Watu hawana kazi, watu wapewe kazi wafanye. Na sitawataja kwa majina.
Na hicho ndo kinacho.
Ya, kwa sababu naheshimiana na Nasibu jamani. Do.
Subiri, subiri kwanza. Nataka nifahamu kitu kimoja. Unapozungumza watu hawana kazi unatuweka kwenye dilema. Tunatamani kufahamu hawa ambao hawana kazi wanatoka ndani ya lebo ya WCB ama ni wanatoka nje ya WCB, nao ni familia tu kama mimi na wewe tulivyokuwa familia, basi ndo ilivyokuwa kwao.
Utajijua mwenyewe bwana we, kwani macho huna, hata picha basi huoni. Utajijua mwenyewe, lakini jua tu watu wapewe kazi, watu hawana kazi.
Lakini wengine wana maduka ya vitambaa.
Watu alhamdulillah, basi wazingatie biashara zao. Yani inaonesha watu hawana kazi na hawajui kwamba utaratibu huu ndo unakwenda kuharibu kile ambacho mwenzao amekianzisha na kugharamikia miaka nenda rudi. Utaratibu huu ambao kutwa kucha wanatukana watu inbox, wanatukana watu WhatsApp, wakati Nasibu mwenyewe anawaheshimu hao watu na kuwapa ratiba ya jinsi ya kumpromote. Ifike mahali jamani, hebu tuoneane huruma.
Kabisa.
Ifike mahali, kama ni dada fanya jukumu lako, kama ni mwanamuziki fanya jukumu lako, kama ni nani fanya jukumu lako. Yani leo sitaki tu kutaja majina, sitaki kutaja majina.
Tuache habari za kuingiliana ingiliana. Koko, kwa nini unaogopa?
Sitaki kutaja majina. Mimi siogopi dudu wala mende. Wewe unanionaje? Siogopi dudu wala mende, lakini sitaki. Unajua ustaarabu adabu.
Ni kweli, ni kweli.
Basi ambaye huna macho basi pole, maana picha ziko wazi wazi hadharani.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kwa Zuchu, Zuchu ni mwanamke smart sana. Zuchu tulia my dear, maradhi yako mengi, usije ukakwapua maradhi, uitwe king'ang'a ni sawa, tena ni jambo jema.
Jambo jema, huna mpango wa kurukaruka.
Tulia.
Mimi nampenda Zuchu kwenye hilo.
Tulia na anaheshimiana vizuri tu na Juma.
Na watu wote.
Si umeona? Kazungumza Juma kakaa kimya. Unajua kukaa kimya maana yake yani usalama upo.
Okay.
Kungekuwa hakuna usalama ungesikia maneno, basi unamjua Juma. Anakurekodia video dakika moja tu hapo anamalizana na wewe, anaendelea na maisha yake.
Anakuchamba, maisha yanaendelea. Labda kaogopa kufukuzwa kazi mke wa bosi.
Mambo hapana, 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 hapana. Hata yeye mwenyewe Juma ni mdogo wake bosi. Hapana, hapana. Hapana, hakuna tatizo.
Kwa maana hakuna kilichotokea. Juma kaona hili.
Hakuna bwana, Juma anapokea maelekezo. Mwacheni Juma kwanza, msije mkamkata pumzi jumla bure, mwacheni.
Natamani pia tuzungumzie hili. Dada yetu Rose Ndauka ameachia albamu yake na umepata kuona watu wengi wameenda. Wengi wamezungumza walichozungumza. Naomba utoe neno kwanza kwenye hili album ya Rose Ndauka. Album ni ipi ile? Kitu kama ipi kama sikosei?
Ipi kuwa mama, sometimes kuwa mwanamuziki, tena rapa, sio kazi ndogo. Rosie amejaribu kwa uwezo wake, kwa nguvu yake.
Kabisa.
Kwa hiyo Watanzania, mi naomba tumsapotini jamani, udada tumsapotini.
Kwa chochote alichokuwa nacho.
Changamoto ni nyingi na yeye mwenyewe ajui, lakini atakuwa anaendelea huku anajifunza.
Mm.
Yaani ana tone anayo.
Mm.
Tone anayo, ila kuna vitu vichache tu vya kurekebisha, lakini sio mwanzo mbaya bwana.
Mm. Sawa sawa.
Kajitahidi, ila angetafuta tu mbunifu. Unajua stage inataka vitu vingi.
Mhm. Mm.
Inataka stage performance, inataka muonekano, inataka jinsi ya kutamba na kusema na audience.
Mm. Mm.
Yaani stage inataka vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu kidogo ajiongeze.
Sawa sawa.
Amejitahidi. Jamani, kuwa mama, kuwa rapa, kuwa hivi na vile na vile sio mchezo.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo tusimpuuze, tumsapotini jamani.
Sawa sawa. Pengine kuna baadhi ya watu walimsapoti na baadaye wakaja wakasema kwenye show zozote watakuwepo, namzungumzia Shamsa Ford. Alafu mwisho wa siku Shamsa akafanya interview akasema jamani, Rose hajui kuimba. Akubali akatae, Rose hajui kuimba, abaki tu. Shamsa dadangu, naomba tu nisamee kwenye hili. Inabidi tu niongee kwa sababu ulisema mwenyewe. Abaki tu kwenye kuigiza. Nikajiuliza, huyu si rafiki yake? Alimsapoti ama ni rafiki mnafiki? Ndio kilichofanyika hapa. Au unaonaje?
Ukweli unasaidia. Unajua ukweli ambao una maumivu kuna mahali unakufikisha.
Ni kweli.
Na kama wewe una akili, wengine wanapopigwa mawe wanayatumia mawe hayo hayo kujengea nyumba.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akili kichwani kwako, hayo mawe unayakwepa au unayatumia kujengea nyumba.
Sawa.
Kwa Ndauka mimi naomba ajengee nyumba. Hayo mawe ya Shamsa ayajengee nyumba.
Mhm.
Yaani usiogope kuambiwa hujui, usiogope kuambiwa uwezi, usiogope kuambiwa mbaya. Just do your thing.
Kabisa.
Don't hesitate, just do your thing.
Mimi namsupport Rose. Mm.
Fanya mambo yako.
Mm.
Yaani usiogope dudu wala me.
Wala mende. Yaani chochote kinachokuja wewe nenda nacho.
Wanavyotaka na wewe unataka hivyo hivyo, japo Shamsa ni mtu mzuri sana.
Na unataka hivyo hivyo. Mm.
Na mimi namjua Shamsa atakuwa anamsupport vizuri sana Rose Ndauka.
Anamsupport sana. Na kwenye show alienda, kwenye uzinduzi alienda, alikaa na jukwani na picha akapiga.
Alienda.
Kuna marafiki ni wanafiki duniani, ila wewe ni dadangu tu, acha tuseme.
Ndio.
Lakini aliongea.
Aliongea na maneno yamemfikia Rose Ndauka.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ama hakika lipo jambo jema litakalofanyika.
Mm. Sawa sawa. Pengine tukamwona Rose akiachana na mziki baada ya maneno ya watu kuwa mengi.
We pia hawezi yule. Wazani watu wameanza kusema leo.
Mm.
Watu wameanza kusema karibu miaka miwili nyuma na Rose ameganda pale pale. Yo, yo, bwana.
Mm-mm. Yo, yo.
Inawezekana. Unajua hata tajiri wa KFC yule alipata mafanikio akiwa mtu mzima mzee, sio ana miaka 69 ndio kaanza kupata utajiri kupitia KFC.
Mm.
Kwa hiyo lolote linawezekana, hakuna kukata tamaa.
Mm.
Age is nothing.
Mm.
Rose, hapo ulipoanza usikate tamaa. Kuwa serious, angalia waliofanikiwa, fika mbali.
Sawa sawa. Mm.
Tunamtarajia EVE wa Kibongo.
Focus nayo.
Wakina Fox Brown, wakina Miss Elliot, Cardi B kidogo, hapana shaka.
Kuna watu wakasema wanamsikia Cardi B kwenye ile sauti. Mm. Ila watu ni wanafiki. Sitaki kuhusika kwenye unafiki. Sawa, tunaelekea kufunga mwaka, tumebakisha siku chache. Naweza nikasema siku moja kama sikosei.
Masaa kadhaa.
Nini tunawaambia ndugu zetu? Sisi ndo wale wale na tutabaki kuwa wale wale.
Kwa kweli ujanja wa maisha ni kufanya kazi, kujiheshimu, kusave pesa yako, kufanya mambo ya maana.
Mm. Mm.
Kama wewe umeolewa, heshimu mume wako, umeoa, heshimu mke wako, fata taratibu za nchi yako, acha ugaigai.
Mm. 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 Mhm.
Huo ndo mpango mzima.
Ugaigai weka pembeni.
Weka pembeni yaliyomo yawemo.
Acha kusema watu.
Kama we mtangazaji, pambana, amsha amsha mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Mkulima lima mpaka jembe liote sugu.
Sawa sawa.
Mama ntilie pika mpaka upike tena. Namna hiyo
Na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
kama kilivyopangwa, hakuna kurudi nyuma. Mwaka jana ilikuwa mambo ya kufosi, lakini mwaka huu piga kazi, mambo yanajileta yenyewe.
Yenyewe.
Mchezo wa pesa hapa mpaka kieleweke. Unafanya matangazo, fanya matangazo, kuwa influencer, tangaza mpaka watu waogope,
Tangaza mpaka watu wakimbie.
mpaka watu wakimbie.
Sawa sawa.
Wazee wa YouTube, tafuta viewers mpaka watu waogope.
Sawa sawa.
Hayo ndio mambo mazima.
Sawa. Sisi tunasema tunaelekea 2025, tuko pamoja na wewe popote pale ulipo na sisi tupo. Amalizie. Abaki na unafiki.
Usikute hata kuna mawasiliano ya chini kwa chini kati ya Juma na Zuchu, japokuwa akienda kwa Mama Dangote anaficha simu chini ya nyuma ya mgongo yani.
Juma mimi namshauri aendelee kuwa mstaarabu. Unajua hulka ya Juma ni mstaarabu eh? Aendelee kuwa mstaarabu. Hakuna kinachoweza kumshinda Juma.
Naamini.
Juma anaweza akafata maelekezo yoyote, popote, saa yoyote, wakati wowote. Mimi namuomba tu aendelee kuwa mstaarabu kama alivyo. Mema yanakuja. Juma sio mtu wa mambo mengi, mema yanakuja.
Kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.